Sasa ni wakati wa lete pilau mezani. Mimi mwenyewe naisubiri, weka pilau mezani, maana muda wote nilikuwa naangaza niona hata basi hata mchezaji ambaye amevaa hata ile jezi labda nitasema ndo huyu. Sioni, hebu weka mambo sasa hadharani tuweze kuona kinachoendelea.
Ya, muda umefika kama nilivyosema, nyie Azam ni partners wetu, kwa hiyo tutakuwa na nyie katika safari hii mpaka itakapokuwa imekamilika. Nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima na kwa furaha kubwa niliokuwa nayo kufahamisha umma wa Tanzania hususan mashabiki wa Yanga, tumefanya usajili mwingine wa kishindo nadiriki kusema, kwa sababu unajua kila mwaka tunaweka standards mpya. This time around tumeweka pia standard mpya kwa maana ya ndio usajili wa mwanzo wa viwango hivi kwa Yanga in terms of value ya ile contract yenyewe. Kwa hiyo ni usajili mkubwa kwetu, ni mchezaji mkubwa ambaye ana profile kubwa, kwa sababu unajua mwalimu alivyoondoka alituachia profile za wachezaji ambazo anawahitaji kutokana na mahitaji.
Anawahitaji kutokana na mahitaji yake.
Kwa hiyo na sisi tuka search, ni shukuru sana timu ile ya scouting imefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumepata kiungo mkabaji wa viwango vya juu kabisa. Profile yake ipo inajionyesha, iko wazi na leo ni siku nyingine ya furaha sana kuweka wazi. Tumemsajili mchezaji Khalid Aucho,
Midfielder Kisheti namba 6 ya Uganda the Cranes.
midfielder, hakuna mfano wake. Kwa hiyo kwa kandarasi mkataba wa miaka miwili ataitumikia klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka miwili akitokea nchini Misri. Alikuwa akicheza mpira huko nchini Misri na tumefanikiwa kuweza kumpata. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa kazi nzito nzito sana kwa sababu mchezaji alikuwa na offers nyingi, lakini sisi kama Yanga tuliamini ndio mchezaji sahihi ambaye tunamhitaji kwenye timu yetu, na tukachukua wakati wa kumshawishi, kumwelezea project ambayo tunakwenda kufanya, na mpaka akaweza kuichagua Yanga dhidi ya vilabu vingine sana, na vingine ni vya humu humu nchini, tunafahamu hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi kama management tunafurahi kufanikisha hilo, lakini niseme tu pia tunawashukuru sana wadhamini wetu, wafadhili wetu wa GSM kwa kuweza kuwezesha hili. Kwa kweli sio jambo dogo, ilibidi tuende wanasema extra mile zaidi ya viwango vile ambavyo tumevizoea vya kawaida. Kwa hiyo tuna furaha hiyo kufanikisha na shukrani kubwa sana kwa GSM kulifanikisha hili. Kwa hiyo natamka rasmi kwamba mchezaji Khalid Aucho ni mchezaji rasmi wa klabu ya Yanga. Tutakuwa naye kwa misimu miwili ijayo, huo unaokuja na ule mwingine. Usajili huu umezingatia mahitaji halisi ya klabu, imezingatia tunataka kwenda wapi msimu ujao na mashindano tunakabiliana nayo. Lakini jambo la msingi zaidi limezingatia zile viwango vya mwalimu alikuwa amevihitaji. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na tunamuombea kila la heri aweze kufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri sehemu nyingine.
Khalid anatokea Makasa, Misri, ambapo tumeona wachezaji wengi walikuwa wakienda kule Misri, lakini watu wanajaribu kujiuliza kwamba inakuwaje baadhi ya wachezaji wengi wamekuwa wakienda kule. Tumeona hata wakina Okwi, tumeona hata Faridi Musa, wachezaji wengi wanatamani kwenda kule lakini hawakai sana. Tatizo ni nini? Aucho anakuja kutuambia. Watu waweza kujiuliza kwamba alikuwa mchezaji huru ambaye anamaliza katika klabu yake ya kule nchini Misri na sasa anarejea Yanga. Mwenyewe atakuja kutuambia ni kwa nini akuongeza mkataba. Naamini sasa huu ndio wakati wa watu wanatamani wamuone, maana sisi ni tumuone.
Yes.
Yes, chuma kinaingia hatimaye. Alikuwa amefichwa kwa muda mrefu, lakini sasa ndio anaingia. Khalid Aucho, oli otya?
Gye ndi ogamba otya?
Je, ndi chechiliko
Tewali buzibu obulamu.
obulamu bulungi.
Awo kyakabi.
Yes, Uganda egamba ki?
Uganda si mbi, sinnagituukamu obwedda ndi Misiri.
Obedde oli Misri. Katusubire nti ogenda bawa ekikopo Yanga.
Kye kyandeese wano.
Haya jamani, Khalid yeye ni Mganda kidogo na mimi nilikuwa najaribu kuradavua. Unajua kuri kama toka sehemu ukawa huko nchini kwa watu afu kukutana na mtu ambaye anakusemesha lugha ya taifa lenu, hakika unajifeel happy. Naamini hata Khalid mwenyewe atakuwa amefurahi sana. Ni mawili matatu tu ya salamu, kwa namwambia hali yako ikoje, anasema mimi niko poa kabisa. Namwambia vipi hali ya Uganda, anasema pole, mimi sikuwa nchini Uganda, nimetoka moja kwa moja Misri kwa wiki mbili tangu nimewasili hapa, kwa hiyo hata Uganda hajafika. Kwa hiyo msiwe na hofu, mseme mkasema ah, amepita kule labda kuna corona, anasema yuko sawa. Nikamuuliza vipi, uko tayari wana Yanga kuwapa kombe? Uliposikia Olistede obaweleze chikopo, uko tayari kuwapa kombe? Akasema ndicho kilicho Mleta hapa nchini. Haya, katibu, una lolote kabla hatujamkaribisha Aucho?
Mimi nimeshazungumza vya kutosha.
Ndio.
Na jambo lingine la msingi ni ile ambalo umelizungumza mwisho. Moja ya sababu kwa maneno yake mwenyewe yalomfanya akubali kuja kucheza kwenye timu yetu ni kwa sababu ameelewa ile project ambayo tunataka kwenda nayo. Kwa hiyo na yeye ni mtu ambaye anapenda ku make difference. Anataka aje katika timu ambayo italeta utofauti. Kwa hiyo tunafurahia kwa hilo, ameelewa project yetu. Na niwaambie tu mashabiki kwamba tuna project ambayo ukiwaeleza watu wenye kucheza mpira wanaielewa. Kwa hiyo na wao washabiki na wapenzi watuelewe kwamba this time hii project ni project kubwa sana.
Aucho, unajua Kiswahili?
Kidogo kidogo, but I speak English.
Kidogo kidogo. Embu wasalimie kwanza Yanga kwa Kiswahili kidogo, mafansi wako kidogo.
The truth, I don't speak Swahili, but I can at least greet them in English.
Okay. Aucho, why didn't you extend your contract?
Yeah, I had some issues with the club, but the way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend. So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started again chatting, chatting, and I told him, you know what, I have so many offers, but I will see what I can do. At last, I called him, I said, you see what I have? I have so big offers with a lot of money, big offers, team giving me money. But I said, okay, let me come and we see what we can do. And I came here and we chat. It's not about money. It's about love for him and for the team. That's why I came here. It's not about money. That's why I choose Yanga.
Haya, Khalid anasema najua kule bibi yangu kijijini hajaelewa, anaweza kaja elewa bibi yangu. Kwa ufupi tu walao anasema kwamba amepata ofa nyingi kupitia klabu nyingi sana, lakini yeye amaliza mkataba wake na timu yake, na kulikuwa kuna matatizo kidogo yeye dhidi ya timu yake ambapo alikuwa kule nchini Misri, lakini alipata simu kutoka kwa Engineer Hersi wakiwa wanajaribu kubadilishana mawili matatu, na hatimaye anasema akaamua kukubali kuja hapa licha ya kwamba vilabu vyote vilikuwa ni vilabu vingi kama ambavyo wamesema, lakini hatimaye yeye akafurahi kuja Yanga, na anasema si kingine, si zaidi kwa ajili ya pesa, ni kwa ajili ya mapenzi tu, ndio maana amewasili hapa. Why Yanga? Why not Simba, maybe Azam, Kagera Sugar?
No, Simba, I don't know. Because the truth is, they never talk to me.
No.
They talk to my agent, you know?
Okay.
Yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well. And we discussed like a family, you know? When you have someone who can talk to you as a good words, a young guy, he wants you to join the team. So it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that. No, but you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come, to Yanga.
Nimemuuliza ni kwa nini Yanga na si vilabu vingine, nikajaribu, unajua utani wa Simba na Yanga ni kwamba klabu ya Simba, Azam ni watu ambao walikuwa wanatamani kupata pia saini zake, na tumeona hata kwenye mitandao wengi alikuwa akizungumzwa Simba, Yanga. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinachekesha. Nilikuwa naongea hapa na katibu wa Yanga, ukurasa wa mtu huyo huyo Timzo ametweet kwamba Aucho amewasili Simba tayari, lakini huyo huyo ndani ya wiki moja anasema tayari amewasili ndani ya Yanga. Basi mwisho wa siku yote kwa yote, ndio maana katibu yuko hapa na akatuambia kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba amekuja ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu wao ndio waliozungumza nao, wala yeye hakuzungumza na klabu ya Simba, na ndio maana amewasili. Lakini akasema kwamba mbali na hilo amekuwa akiwasiliana na injinia kama wanafamilia, kwa hiyo akaona kwamba hapa ataweza kucheza vizuri tofauti hata alivyokuwa kule nchini Misri. Hayo ndio yaliyojiri kwa hapa kwenye klabu ya Yanga, na huyo ndo Aucho. Aucho, katukwagalize ebirungi.
Kale owekitiibwa, nange nsanyuse okusanga.
Nange nsanyuse nnyo okulaba.
Amiina.
Haya bwana, tamtakia kila la heri, na yeye anasema amefurahi sana, na kwa heshima yangu na mimi namwambia tunamtakia kila la heri. Naamini sasa atakuwa anajua kwamba tayari kuna mwenyeji wake. Katibu, una lolote?
Mmemsikia mchezaji amezungumza, na kingine cha faida ni kwamba hii ni timu ya wananchi, ni timu ya familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuja Yanga unakuja kwenye familia, na mchezaji mwenyewe amethibitisha, kwa sababu sisi hatusajili watu kama tunafanya biashara ya watu. Tunasajili watu kwa sababu tunawakaribisha kwenye familia kubwa. Kwa hiyo tangu amefika mwenyewe amejionea tofauti, upendo, ukarimu wa timu yetu, na sisi tunaamini kwamba atafanya kazi yake vizuri. Labda tu kwa uhakika wa watu, kwa hiyo utamaduni wetu mpya tuwaonyeshe watu ule uhakika, wasije wakasema ni makaratasi.
Yes. Kama kawaida yetu basi, naamini kwamba cameraman wangu yuko makini, ataweza kutuonyesha Bwana Ima, atakuonyesha hicho kinachoendelea. Hakuna bla bla kama mkataba wake ambavyo unaonyesha hapo. Ni Khalid Aucho, raia wa kutoka kule nchini Uganda, midfielder Kisheti, anahatua tayari, ameshatua na sasa ni mali ya klabu ya Yanga kuanzia hivi sasa ninapozungumza na wewe. Naamini Bwana Yanga utakuwa umefurahi kwa maana ya kwamba lengo sasa hivi kilichopo kikubwa zaidi ilikuwa ni swala zima la usajili. Mimi bwana ni Sports Lady Timzo Karugira, kila siku tutakuwa tunakuletea.